Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Aunt Grayson Ezekiel, Mrs. Kusa mwenyewe au tusemeje, mama kijacho wetu. Sasa Aunt Ezekiel bwana ameamua leo kufunguka dhahiri na kumwambia Shamsa Ford amkome. Yaani kimenuka kweli kweli, amwambia nikome, sitaki uwe msemaji wa familia yangu, sitaki mazoea. Mbona wewe una mengi unayafanyaga gizani hatuyasemi, lakini kila siku kuto kunichafua mimi, nikome. Hey, jamani, kimenuka, kimenuka kweli kweli. Aunt Ezekiel uvumilivu umemshinda, ameamua kama ataendelea kukaa kimya basi Shamsa Ford ataendelea kuzungumza mengi ambayo hata jamii ilikuwa haiyajui, lakini yatakuwa yanajulikana katika mitandao. Kwa hiyo akaona hapana, nitakapoendelea kukalia kimya utazidi kunichafua vile ambavyo unataka, wacha nikuambie ukweli, naomba unikome. Kwa hiyo issue imekuwa imefika mbali sasa, mpaka imefikia hatua wanaanza kupostiana na kuambiana unikome, basi mambo yamekuwa mazito. Auntie ameona hapana, uvumilivu umemshinda. Na hii ni baada ya Shamsa leo tena kufanya interview katika kipindi cha Mashamsham pale Wasafi FM na kusema kwamba Aunt Ezekiel kwa alipofikia inabidi afungue nasari kwa sababu amezidi kudate na watoto wadogo, kila siku ana mwanaume huyu ana mwanaume huyu. Anasema anamtengenezea mazingira gani mtoto wake kuki, hata na huyu atakayezaliwa anataka waje waone mama yao alikuwa na mapenzi sana, kwamba yani Auntie amekuwa na wanaume wengi, hatulii, hajitulizi, hajiheshimu. Shamsa anasema alikuwa anamheshimu sana Aunt Ezekiel, lakini kwa sasa hivi anaona amekuwa mtu fulani ambaye hana heshima, yani si yule mtu ambaye alikuwepo zamani. Kwa hiyo anasema kwamba kwa alipofikia sasa hivi ana date na Kusa na amepewa ujauzito na Kusa mwenye umri wa miaka 21. Hapana ise. Anasema yani auntie ulipofikia sasa hivi inabidi ufungue nasari. Kwa hiyo auntie ameona kile ambacho Shamsa amekizungumza kwenye interview akasema utanizoea we dada, ngoja nikupe makavu. Wacha nikusomee kile ambacho Aunt Ezekiel amekiandika kupitia Instagram page yake. Ameposti picha ya Shamsa akiwa yuko dukani kwake. Kama ambavyo unajua Shamsa ana duka la madera linaitwa Madera Pambe, na amevaa dera lake zuri tu, alafu akaandika anayekuheshimu muheshimu pia. Sitaki kuongea sana na kuheshimu sana Shamsa. Naomba tuheshimiane, wewe sio msemaji wa familia yangu wala hayakuhusu ya familia yangu. Akatumia neno fulani kali akasema, nani wewe? Ya kwako mangapi? Au unavyofanyia kizani unaona watu hawakujui? Sitaki, sitaki. Tena hizi sitaki mbili ameziandika kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo kwamba sitaki mazoea. Umeona kwamba anayekuheshimu muheshimu pia. Sitaki kuongea sana kwa sababu hataki sasa hivi tena labda naye kuanza kufanya interview au kumtukana, kuzungumza mambo mengine. Na kuheshimu sana Shamsa. Yaani nakuheshimu na unajua hilo, nakuheshimu. Naomba sana tuheshimiane. Usiwe msemaji wa familia yangu. Ya familia yangu hayakuhusu. Tena akatumia hilo neno amenitusi kiukweli, sio tusi zuri, tusi kama la mnyama fulani unamtukana mwenzio waga hali sound poa. Alafu akamwambia kwamba ya kwako mangapi? Au nadhani unapofanyia kizani labda ndo tutakuwa hatuyajui. Tunayajua, lakini tumeamua kukaa kimya. Si tunakuheshimu, basi nawe tuheshimu na yetu, hata kama kweli na date na Kusa mtoto mdogo. Hey, jamani, hawa walikuwa marafiki wakubwa. Mimi nilikuwa najiuliza maybe ni kiki kutrendisha ngoma ya Kusa kipindi kile wametibuana takriban kama wiki 3 zimepita, tukajua labda ni kiki kutrendisha ngoma ya Kusa, lakini kwa kadri siku zinavyozidi kuendelea mambo yanazidi kuwa mazito, nadhani itakuwa ni kuna tatizo. Sidhani kama itakuwa ni kiki. Tumekuwa tukimtafuta Shamsa na tuchenga chenga, lakini kama tutampata itabidi atuambie, na tukimpata Aunty Ezekiel pia tumuulize kwa nini sasa kama watu wazima msikae chini kama mna tofauti mkamaliza mpaka mnakuwa mnarushiana madongo kiasi hichi, kwamba hujakuwa msemaji wa familia yangu, acha kunichafua. Na komenti nyingi zinamwambia Aunty Ezekiel, mwambie Shamsa amezidi kukuchafua sana. Na hii ni baada ya Shamsa leo kufanya interview kuzungumza mambo ya Aunty Ezekiel ambayo kwa mtu kama rafiki yake inakuwa ngumu kidogo ete, kwa sababu kwa alichokizungumza anasema auntie amezidisha wanaume sana, inabidi afungue nasari kwa sababu ana date na vitoto. Hii kubwa kiukweli, au mnaonaje wajumbe wangu? Hii kubwa kabisa kwamba umezidisha sana, fungua nasari. Mpaka kina Juma Lokole pale kwenye kipindi wakabaki wanacheka tu kwamba nasari tena. Kwa hiyo kumbe anachukua vitoto vitoto vya miaka 21, kwa sababu kwa mujibu wa Shamsa anasema Kusa na miaka 21. Nikukumbushe tu kwamba issue yao ilianza vipi. Kama ambavyo unafahamu, Aunty Ezekiel ni mjamzito na ujauzito wake yeye kutoka katika kinywa chake hajawahi kukiri ni wa Kusa, lakini watu wake wa karibu kina Steve Nyerere, kina Shamsa mwenyewe, kina Juma Lokole, yani watu ambao wanamfahamu anti wanasema ule ujauzito ni wa Kusa. Lakini anti na Kusa wao wamekuwa wakiitana kaka na dada, na hata watu wengi waga wanawaambia sasa huyu ni kaka yako, si useme baby. Kina Wolper, kina Richard Momo, nimewahi kuona comment yake anacheka tu hivyo eti dada, kina Petit Mani wa kuache, kina Juma Lokole, watu wengi wanasema bwana, mambo ya kuitana dada hali ya kuwa ni wapenzi, acheni. Sasa kuna siku Aunty Ezekiel aliposti picha ya, ilikuwa ni video ya Kusa. Kusa ametoa wimbo mpya. Anti alivyoposti vile kusema kwamba mdogo wangu ametoa wimbo mpya jamani, mkautazame sijui ni ila mdogo wangu naye unalia na mapenzi kama unayajua vile sijui ni natania vile. Shamsa akaenda kucomment akamwambia kwamba shoga yangu umeniangusha sana. Aise, nilijua una akili kumbe maandazi. Hivi huyu ndo baba mtoto? Sasa yule sponsor itakuwaje? Usininunie lakini. Aunty Ezekiel akamjibu kwamba we ni mpuuzi, siwezi kubishana na mwehu, achana na maisha yangu. Shamsa hakuishia pale, akaenda akacomment kwamba bora mimi mpuuzi, hapo kichwa kinakuwaka moto, hujui mimba ni ya nani. Unajua ile comment, alafu wao ni tunasema kioo cha jamii, watu ambao wanafuatiliwa sana. Yaani wengine wanaweza wakahisi kwamba ni matani, lakini ni kitu fulani ambacho yani kinaingia mpaka ndani ya moyo, unajua ile kwamba shoga yangu nilikuwa nakuona una akili sana, kumbe 50 ras 50 majnuni, yani moja haikai mbili haisimami. Alafu nilikuwa nakuaminia kweli, kumbe huyu ndo baba wa mtoto. Sasa yule sponsor itakuwaje? Ndo tukajua kumbe anti ana sponsor mwingine. Sasa huyu Kusa anasimamia wapi? Akuishia pale. Baada ya anti kumjibu akasema kwamba bora mimi mpuuzi, we hapo kichwa kinakuwaka moto, hujui mimba ni ya sponsor au mimba ni ya Kusa. Ile ilienda mbali sana. So Shamsa akaanza kuhojiwa, watu wakawa wakimuuliza, anasema ni kweli mi anti alikuwa ni mtu ambaye namuheshimu sana afu namuona na akili, lakini ile jambo la kudate na Kusa mtoto mdogo sijalipenda. Unajua, so watu wakawa wanasema kwamba labda atakuwa ni wivu kwa sababu Kusa ni mcharo, watu wengine wanasema eti Kusa ni mzuri, wale watu ambao wanapenda vitu hivyo. Kusa mzuri yule sijui nini. Shamsa anamuonea wivu mwenzie. Comments zikawa zinatoka vile. Lakini Kusa alikuja kujibu akasema mapenzi yetu hayawahusu sijui nini, akawa anajibu kupitia zile nyimbo zake, anaandika mistari. Ilikuwa kawaida sana. Sasa leo, siku ya leo, Shamsa ameenda kufanya interview pale Wasafi FM, akazungumza mambo mengi tu. Jambo kubwa ambalo aliulizwa na ambayo ndio kitu ina trendi kuhusiana na Aunty Ezekiel, vipi mwenzetu, ugomvi wako na anti, kwa nini umekuwa hivi? Akasema unajua mimi Aunty Ezekiel ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu sana, alafu miongoni mwa bongo movie wenzangu ambao nilikuwa naona wana akili, yani ambaye hata ukimpigia simu yoyote ukamwambia bwana tunaweza tukasukuma mkokoteni tukapata hela, anti alikuwa anaamka na tunaenda kuitafuta hela. Lakini kwa sasa simuelewi kabisa amekuaje. Akasema unajua anti, kitendo alivyoachana na Mose Iyobo, mara tukamwona yuko Dubai. Unamkumbuka yule kijana alikuwa anaitwa Alfo Alfo, yule bwana yake na anti, mara tukamwona yuko Dubai na yule asa kumtaja nahisi amemsahau, lakini anaitwa Alfo Alfo. Sijui alikuwa ana uhakika kama ameachana na Moze, amekaa muda mfupi na yule kijana, mara karudi kwa Idi Amin. Unajua Moze ametaga nduli Idi Amin, mara karudi kwa Idi Amin, kakaa na Idi Amin muda mfupi, mara sasa hivi tunasikia yuko na Kusa. Kusa mwenyewe kitoto hichi kina miaka 21. Hapo ndo nashindwa kuelewa kabisa. Anti ana nini? Unajua kuna muda mwingine sisi kama wanawake inabidi uheshimu kizazi chako cha baadaye kitaonaje, kwa sababu kila siku una mwanaume mpya, tena katika mitandao unaonyesha. Sawa, mi mwanaume wangu gawa namsema ana pua kubwa, Chidi Mapenzi anazungumzia, lakini aka Kakusa ni katoto, nasikia kana miaka 21, basi anti afungue nasari. Mtu aliyemnanii mtu mpaka kumpa ujauzito hata kama akiwa na miaka 10, yule ni mwanaume bwana. Unasemaje kwamba ana miaka 21? Hiyo nahisi ndio imemchoma anti huko aliko. Tunaambiwa kwamba ujauzito ni wa Kusa. Hivi unajua kumpa mtu mpaka ni kazi nzito. Alafu unasemaje mtu ana nani? Katoto kana miaka 21. Are you seriously my baby? Anti likamchoma. Si ndio akaja kuposti na kuandika hivyo kwamba mkome, akamtukana na kumtukana. Kwa hiyo hii kitu imekuwa kubwa sana ukizingatia kile ambacho kilitokea nyuma wakajibizana, lakini hichi ambacho amezungumza Shamsa leo. Jamani, alichozungumza Shamsa na chenyewe ni kizito, ni kizito sana. Kwamba anti anakuwa anajidhalilisha kila siku, ana mwanaume mpya na wote anakuwa na posti katika mitandao. Huyu Kuki akikua atakuja kupata taswira gani? Mamangu alikuwa ajiheshimu kiasi gani? Kuna watu wanasema kama kuna ukweli katika ujumbe wa Shamsa, lakini wengine wanasema bwana, si umwache, ameshaamua maisha yake, mwache mtu na maisha yake. Haya mambo ya kwanza kusema kwamba afungue nasari akawalee kina Kusa nini, watu wanasema kwamba Kusa alikuwa ni size ya Ruby tu. Hawa watu wengine Bongo Movie ni watu wazima. Ukimwangalia Alfa Alfa alikuwa ni mdogo kwa anti, Mose Iyobo ni mdogo, Kusa ni mdogo. Ndio maana Shamsa amesema kwamba afungue nasari ili aweze kuwalea hao watoto wake. Si unajua nasari ni chekechea ile Kiswahili tunaita vidudu, zile shule zetu ndogo ndogo zile za watoto wadogo. Yaani sehemu ambapo mtoto anaenda akiwa hajitambui, anakuwa bado mdogo, akili jirani, akimaliza pale anahama darasa, anaenda primary. Kwa hiyo inavyoonekana sasa kwa anti ni kama darasani sasa kule nasari unaenda unajifunza, and then ukishaelewa vizuri yale masomo ya mwalimu unahama unaingia zako shule ya msingi. Sasa hichi alichokizungumza Shamsa kwa mtu mwenye kujitafakari ni kikubwa sana. Ni kikubwa sana. Kama hakuna kiki ndani yao, basi hawa watu watakuwa wana jambo kati yao ambalo ni zito, na nadhani Steve Nyerere itabidi awaketishe, awafanye kama alivyomfanya Kajala na Wema, Test Chocolate na Irene Uwoya kwao. Sasa tupate kujua ni nini ambacho kimeingia kati yao. Mi binafsi sasa hivi natamani sana kusikiliza upande wa Aunty Ezekiel kwa sababu Shamsa amezungumza sana, tumeshamsikiliza, amefanya interview kadhaa kadhaa, anaongea. Natamani sana kuona sehemu ya Aunty Ezekiel atazungumza nini. Mi nitafanya juu chini tumtafute, tukimpata tafurahi sana tujue ni nini ambacho umemkosea Shamsa mpaka akienda katika interview anakuwa anakuzungumza. Unajua kuambiwa kwamba kafungue nursery ni jambo ambalo ni zito sana katika kulibeba, kulipokea. Alafu anasema kwamba katoto kadogo kana miaka 21. Tena namwambia he, kichwa kinakuwaka moto hapo. Hujui mimba ni ya nani? Ni ya sponsor au ni ya Kusa? Hey, jamani, mtandaoni kumenoga. Inavyoonekana huyu Shamsa na yeye ana yake mengi. Yaani hapa kwenye aliposema kwamba unapofanyia kizani kutoka kuna mambo mazito makubwa. Kwa sababu mpaka mtu anasema kwamba una yako unadhani hatuyajui. Kwa hiyo hapa ukute sasa Aunty Ezekiel naye anaweza kuanza kufukua makaburi ya Shamsa, akaanza kuyaleta tukajua kumbe mbali na Nay wa Mitego alikuwepo fulani, alikuwepo fulani, tutayajua mengi. Huu ndo muda sasa watu kuanza kufukuliana makaburi. Ndio maana unaambiwa kwamba unapokuwa na rafiki basi mtunziane siri. Kama anti si mtunza siri na akaamua kulibwaga, tutahama Insta, tutakimbiana, mambo yatakuwa mazito kweli kweli. Mimi nakwambia weka tuna YouTube channel yetu. Mimi naitwa Fatma. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea story zote ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao na zote zile ambazo zinakuwa tayari kwa ajili ya kukuletea wewe mtazamaji wetu ili uweze kuzipata. Asante sana kwa wote ambao mmesubscribe YouTube channel yetu. Na kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea, utakometisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tuna update taarifa zetu. Nikutakie Aljuma Mubarak, Aljuma Karim. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.